Mwangalizi wetu Mchungaji Urasa kwa ajili ya kulihudumia kanisa lake. Basi wakati mchungaji anakuja, naomba tumshangilie Mungu kwa makofi makubwa. Tujasimama, tusimame tupige makofi. Karibu sana Mchungaji Urasa, tunakupenda.
Asante sana mchungaji. Wapendwa wangu, Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane namna hii hewani. Tujaonana muda mrefu, lakini namshukuru Mungu kwa neema yake aliyonipa leo kukutana na ninyi, lakini kuwa sehemu ya ibada hii ya baraka. Lakini pia nimekuwa sehemu ya ibada ya kwanza ambayo pia ilikuwa ya baraka sana. Niwape hongera sana kwa kazi ya Mungu, lakini mtavuna msipozimia mioyo. Yaani fanya kazi ya Mungu kana kwamba ni wewe tu umesalia Yerusalemu, hakuna mwingine. Na ni kweli ni wewe, kwa sababu wala hatutaitwa kwa makundi, kila mtu ataonyesha kazi yake mwenyewe. Lakini Mungu awabariki, kazi yenu ni njema, inaonekana. Mchungaji, Mungu akubariki sana, kazi yako ni njema, Bwana atakulipa. Majina yangu naitwa Fred Hassan Urasa, ni mzaliwa hapa hapa. Nilipopata taarifa nitasimama, nilimdai Mungu chakula cha watoto wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na amenipa neno kwa ajili yako. Amen. Amen. Leo naomba nizungumze na wewe kidogo habari ya kibali cha Mungu. Ujumbe wangu kwako leo, hata kama nitakaa sasa hatujaonana, nataka nizungumze na wewe kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu ndio ujumbe wangu wa leo. Kibali ni nini? Unaweza ukawa na tafsiri nyingi, lakini kwa kifupi sana, kibali ni mvuto wa aina fulani ambao Mungu anamjalia mtu, na mvuto huu unampa mtu kukubalika popote na vyovyote alivyo, pamoja na vitu vyake vyote. Yaani mtu mwenye kibali, kila kitu chake ni kizuri, kila kitu chake kinapendeza, kinavutia. Akitembea unatamani atembee, akivaa alivyovaa unatamani nguo zake. Yaani anavutia, akiongea hutaki amalize. Ulishawahi kukaa na mtu akiongea unakerekwa, unataka amalize haraka uondoke, si ndio? Yaani inakuwa kama mkwaruzo wa bati. Maelezo yake, maneno yake inakuwa kama ule mkwaruzo wa bati ambao unafanya sijui ni masikio, sijui ni meno, kama mama akafa kudi. Lakini mtu mwenye kibali ukiongea naye unasikia ladha. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ziko kanuni kadhaa ambazo ukizizingatia utaibuka na kibali cha Mungu. Kanuni namba 1 ni kumpenda Mungu kwa moyo. Na naomba tufungue andiko Marko sura ya 12 mstari wa 29 na ule wa 30. 12:29 hadi 30 hadi mstari wa 30. Biblia inasema hivi: Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu, nimesimama kwa kibali chako katika madhabahu hii, ipate kulinena neno lako kwa watumishi wako ambao wamekuja hasa kutaka kusikia kutoka kwako. Na najua mimi sina chochote cha kuwafaa hawa watu, lakini Mungu najua unavyo wewe, maana watu hawa ni wako. Nitumie niufikishe ujumbe huu kama ulivyo kwao, uwafae na uwafikishe pale unapotaka wafike kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu wote tuseme amen. Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kanuni hii ni kanuni moja ya msingi itakayokupa kibali mbele za Mungu, itakayomfanya Mungu aachilie kibali chake kwako utembee nacho.
Na kwa nini anasema kwa roho? Sikia. Na kwa moyo? Sikia. Biblia inasema katika sura ya 6 ya kitabu cha Mathayo Mtakatifu kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pale hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wa mtu ulipo. Hazina ni nini? Hazina ni pesa, ni mali, ni vitu vya thamani. Jamani, amina. Mimi hapa nadhani unaona pochi imetuna hapa. Hizi ni pesa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni pesa, si nyingi, msije mkanikapa. Lakini kwa kweli kuna pesa. Na utashangaa nimefunga na kishikizo na niko kanisani. Si ndio jamani? Sasa unaweza ukajiuliza, huyu mchungaji anafunga na kishikizo, anadhani kuna wezi hapa au, lakini moyo uko hapa. Maana ndiko hazina ilipo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ukinifuatilia fuatilia ninapohubiri utashangaa kila saa ninagusagusa hivi. Yaani nataka ni hakiki ipo. Na utajiuliza kwani sasa anajiuliza ipo, kwani itakuwa imedondoka wapi hapa jamani? Lakini ni nini hiki? Ni kwa sababu moyo uko kwenye hazina. Na nataka nikuambie ukweli wa mambo kwamba tukifanikiwa kuhamisha mioyo yetu kwenye hazina tukaipeleka kwa Mungu, ndipo tutakapofanikiwa kumpenda Mungu kwa moyo wote. Maana moyo hauwezi kugawanyika, sehemu ikawa kwenye hazina na sehemu ikawa kwenye Mungu. La, haiwezekani. Ndio maana anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Na kimsingi huo ndio upendo anaouhitaji Mungu kwetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie katika kitabu cha Mithali sura ya 3, hebu tusome tena hilo andiko tafadhali. Mstari wa 9. Mithali 3:9. Biblia inasema hivi: muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Sasa kipimo cha mtu anayempenda Mungu kiko kwenye namna gani anajitoa kwa Mungu.